Nimekuletea aina za washindani wa kwenye biashara hapo. Aina za washindani wa kwenye biashara. Kwanza huwa kuna washindani, mshindani wa mtu kwa mtu. Yaani mnashindana, yaani bidhaa, lengo, wanunuzi ni kama wewe. Maana yake ni nini? Wote mnatengeneza mandazi. Mna aina hii ya biashara moja, na lengo lenu ni moja, kwamba lengo lenu hapo wote ni kuniuzia, mnamuuzia Sabo au mnaniuzia mimi Kanunu, kwamba wote tunamlenga Kanunu. Kwa hiyo ni mshindani wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wale ni muhimu sana kwenye biashara, kwamba bidhaa ni ile ile, halafu lengo ni lile lile, halafu wanunuzi ni wale wale kama wewe. Sasa utauzaje? Sasa lazima pale uwe na mbinu mbadala, lazima uwe na mbinu mbadala, kwamba mimi labda nikiuza naongeza na kidogo, huyu haongezi, au mimi nitashusha bei kidogo, huyu hashushi. Lakini kuna mshindani ambaye sio wa moja kwa moja. Kwa mfano, kuna mshindani anazalisha biashara kama ya kwako, wote mnanunua vile, lakini yawezekana asiwe na lengo kama lako. Kwa mfano, wewe unanunua vile kwa ajili ya mishikaki na Sabo ananunua vile kwa ajili ya mishikaki, lakini Sabo anauza Orion au anauza ile hoteli iliyoko kule karibu na manispaa wapi, Belmont, yuko kule. Wewe unauza mitaani au na kwa marako lile unasukuma. Kwa hiyo ni malengo tofauti, si ndio jamani? Wewe unazunguka sokoni, Belmonte yeye anasubiri wanaokwenda kule, wewe uko sokoni. Kwa hiyo kila kitu aina moja, lakini mna malengo tofauti. Asiwe na lengo kama la kwako. Mimi nalenga kwenye baa, huyu mwingine analenga kwenye uwanja wa michezo, mwingine analenga sokoni, mwingine analenga. Kwa hiyo ni lazima uwe na lengo kwenye biashara, lazima uwe na lengo. Haya, mshindani mbadala. Kuna mshindani mbadala anatengeneza bidhaa kama bidhaa au kutoa huduma mbadala ambayo mteja anayeweza kuitumia badala ya kwako. Yaani kuna mwingine anatengeneza biashara mbadala ya kwako, ni kama ilivyo tiba. Kwa mfano, si tuna hospitali, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaumwa malaria ukaenda hospitali ukapimwa, ukaambiwa na malaria, ukaambiwa ukanywe nani nini mseto, lakini ukapita sehemu akakwambia tiba mbadala. Maana yake kwamba pale unapewa chakula tu mpaka malaria inaisha. Sijui kama mnanielewa. Ndio maana walisema tiba mbadala, kwamba badala ya kwenda hospitali ukaangaliwa typhoid, kumbe typhoid unaweza kula chakula tu fulani fulani kwa mchanganyiko ikaisha. Kwa hiyo kuna mshindani mbadala, na wale walikuja, kwa mfano wale wa tiba mbadala walizisumbua sana hospitali kama mnakumbuka, si ndio jamani? Lakini walishindwa kumaintain baada ya watu kuwa wanakwenda kule wanatibiwa huko, wanajikuta matatizo yako pale pale. Wengine wakawa wanadanganya. Kwa mfano, nakwambia hii dawa ukiinywa tu unajikuta nani kichwa kinapoa. Kumbe mtu amesaga action akaweka kwenye dawa yake mbadala. Mtu anakuja anakwambia hivi, kumbe action au Panadol kumbe inasagwa tu inawekwa huko. Akasema acha. Ni sawa sasa hivi na soko la Masai linavyokufa. Maana Masai anakwambia hii ni dawa ya maumivu, ukinywa maumivu yapotea. Kumbe ile mnaita nini ile Diclopa anaisaga anaiweka kwenye dawa yake ya mitishamba. Ukinywa unatulia pale pale, baadaye baada ya muda maumivu yanafanya nini? Hata huyu Masai muongo. Ndio maana sasa wanakuambia Wamasai tumeshaishiwa dawa. Sio kwamba Wamasai wameishiwa dawa, hapana, dawa zipo, ila wameingia makanjanja kwenye hiyo biashara.
Ukimkuta yule mwenyewe atakupa dawa na itakaa vizuri. Ila kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu, yametai, kila mmoja sasa hivi amekuwa Masai. Hata Wanyamwezi anajibadilisha, anaanza yelo yala, anavaa tu ile nguo. Naye anakuwa Masai, maana maisha yametai. Anapiga hesabu mtu na mkaji iwe Masai, maana Masai wanauza sana. Ukimwita wewe Omar, anaambia yelo, mimi ameshabadilika, ameshakuwa Masai, anaongea Kimasai. Kwa sababu gani? Mshindani mbadala pale. Kwa hiyo anatengeneza bidhaa au kutoa huduma mbadala ambayo mteja anayeweza kuitumia badala ya kwako. Hebu nipeni mfano mwingine. Unaweza kuwa na biashara gani mwingine akaja na mbadala gani? Eti kwa mfano tulikuwa na treni hapa inakwenda Dodoma, si ndio? Watu wakapiga hesabu kwamba ukitoka hapa na treni kwenda Dodoma inatumia labda masaa fulani. Mwingine anaweka tu basi masaa matatu manne yuko Dodoma. Mtu akasema si usafiri ule ule, lakini mtu anapiga hesabu anasema hivi nitumie treni au nitumie basi? Mtu anatumia basi. Ndio maana sasa serikali na nyinyi imekuja na mbadala tena. Hawa na sasa tulete treni ya umeme, labda tutawashinda hawa. Na hawa wanasema wameleta treni ya umeme, na sisi tulete magari ya umeme. Sasa wao si wanashindana? Ukifanya hivi na yeye anafanya hivi. Kwamba ili wote tuendelee kukaa kwenye soko. Mtu alikuwa zamani tulikuwa na teksi hapa. Akasema teksi gharama sana. Mtu akaanza bodaboda ya pikipiki. Sasa mwingine ameanza ya bajaji. Sasa mwingine amekuja ana baskeli kabisa, mpaka watakuja wengine watakuwa wanabeba tu mgongoni, anatembea kwa mguu hivi. Na wenyewe anakwambia mama wapi? Omani anakuja rukia. Maanake kila sasa haisi mtu walikuwa na haisi nini? Sasa unaweza kuona sasa nani anaongoza. Sasa hivi mpaka wa baskeli ana mteja. Si ndio jamani? Usafiri ule ule. Kwa hiyo ni ushindani. Kwa hiyo mtu wa taksi, mtu wa bajaji, mtu wa pikipiki, mtu wa baskeli, wale ni washindani, lakini huyu anachezea huyu, huyu anachezea huyu. Nani atashindwa? Inategemea na biashara yako unaiendeshaje. Halafu kuna mshindani mpya katika soko, anayeingia kwenye soko na bidhaa kama za kwako. Unaanza kupika mandazi hapa, ulikuwa unapika peke yako, unaendesha peke yako. Baada ya wiki tatu anakuja mwingine anapika mandazi yale. Sasa usianze kupigana naye, wewe hapa kiwanja changu mpaka hapo, kumbe unataka tu aondoke. Mimi nilipewa kabisa. Kwanza hapo kama sio kwako, nyumba sio ya kwako, barabara yenyewe la serikali, unasema mimi mpaka pale. Uwe kinachokusumbua pale mshindani. Sio jamani? Mpya ameingia kwenye soko. Ulianzisha haisi yako ya kwenda Urambo, unatoza 5,000, anaingia mshindani anakwambia mimi tatu tatu tu. Watu wote unaona kwenye haisi yako wanahamia kwenye haisi. Ndio unaenda kwa mganga sasa. Nifanyeje? Maliza kabisa. Sasa nimalizeje? Wewe toka kabisa. Sasa Waafrika hapo ndipo tumepungukiwa. Badala ya kufikiri kwamba mafuta si ni yale yale na gari ni ile ile, kwa nini mwenzangu anakwenda kwa 3,000? Mimi nimekwama wapi? Kwa nini mimi sishuke nikawa naenda kwa 2,000? Sijui mnanielewa? Sijui kama mnanielewa. Karibu sana. Kwa hiyo ni ushindani, usimwende kwa mganga. Ni sawa sawa tu na ukeweza, yaani ndio hiyo. Akiolewa bi mdogo, angalia alivyokuja. Wenzako anaoga mara tatu kwa siku, wewe unaoga mara moja. Mwenzako kila siku anabadilisha nguo, wewe hilo hilo. Hii mama nilishaolewa mimi nilishachagua. Utaachika. Ulishachagua, mwenzako umeshaona bi mdogo ameingia.
Nitakuwa na shida huku na shida huku na lala. Jamani, tuna mchungaji hapo. Kwa hiyo ni tekniki tu za kuishi na maisha na nini basi. Kwa hiyo huyu ni mshindani kwa mpya katika soko. Yaani wote mnafanya biashara moja. Nimetolea ya ukiweza. Wote ni biashara moja. Wote mnamtafuta mwanaume huyu. Na nini? Bado ndoa iko kwako. Shahama. Kwako akija chapati anahangaika nazo. Akienda huku zinalainika zenyewe. Twende. Sasa kuna mfumo wa kisheria na uandikishaji wa biashara yako na utafutaji wa mtaji. Yaani kuna wengine sasa ukishakubuku kwenye ile biashara na sasa hivi hata ukianzisha tu kuna TRA wanakuja. Wanakwambia vipi hapa? Usianze kusema sasa na yeye hufai, hufai. Wameshakuona yawezekana sasa unakwenda vizuri. Wanakuja kukutembelea ili na wao waanze kuingiza. Kuna mfumo wa kisheria na uandikishaji wa biashara yako na jinsi ya kutafuta mtaji. Yaani hiyo haikwepeki kwenye biashara kwa sababu pia lazima kuna vitu kama hivyo, leseni, watakwambia sijui nini, uzoaji taka nini. Hasa usikimbie ukasema mimi nimechoka nafunga. Wenzako wataendelea kuwa kwenye soko na watatembea. Hata ukifunga wenzako wanaendelea kubaki, si ndio soko? Wewe unafunga, mwenzako anaendelea. Kama ni kibanda cha mbao, mwenzako anaendelea. Unajiuliza, mwenzangu, mbona ile biashara ni ile ile, wote ni mbao, mbona mwenzangu yupo? Usitumie hasira. Mnanibabaisha sana, mnanibabaisha sana, nafunga biashara. Wewe utafunga, utateseka na familia yako, wenzako wanaendelea na utaratibu wao. Pambana nao hivyo hivyo, pambana hivyo hivyo, ikiwezekana labda wakunige kabisa, lakini usiwaachie. Wewe unaanzisha hapa gesti na mwingine anaanzisha hapo gesti, sawa, unaanzisha, lakini utasema mimi bado nimechoka, sipati faida, sifanyi nini. Mwenzako pale anatengeneza faida, ni wa jirani yako, wote ni gesti. Wewe umeiandika Kalunde, mwenzako ameiandika Mariana. Kwa hiyo twende hapa. Njia za kutumia ili kupata biashara inayokufaa au wazo wa biashara. Njia ya kujua biashara inayokufaa ni wewe, mawazo mengi mengi. Kwanza jitambue wewe mwenyewe kwanza, tabia zako na misimamo yako. Unapotaka kuanza biashara, jitambue wewe mwenyewe, tabia zako na misimamo yako, utapata biashara inayokufaa. Unanielewa? Mimi nina msimamo gani? Mimi ni mlokole, tengeneza biashara ya kirokole. Mimi nina msimamo gani? Mimi nina misimamo ya kuvuta bangi. Tengeneza biashara yako, utajua. Kwa hiyo kila mmoja ana msimamo gani? Kwa mfano wengine wasafi kiasi cha kwamba hata akidondokewa kitu atajiangalia, jamani, kanikwaruza, yaani mwili wake hautaki uguswe. Sasa huyo utaanzisha biashara ya mkaa? Utaanzisha biashara ya mkaa. Yaani wewe kila siku nywele inatengenezwa, akikaa kwenye kitanda nywele zake jamani, utazani, yaani bora msile ila kucha na nywele zake ziwepo. Alafu yule anakwambia nataka nianzishe kuuza mkaa, itaenda hiyo biashara? Itaanza hiyo biashara. Haya, wewe ukilala unaamka saa 4, unaweza kuwa mpiga debe wa stendi kweli? Yaani wewe kuamka ni shida. Yaani unajitathmini, kuamka kwangu tu mimi ni shida. Unaweza ukawa mpiga debe. Mimi mwenyewe siwezi. Maana mpiga debe maana yake anaamka alfajiri. Si ndio? Anaenda stendi. Kwa hiyo jitambue misimamo yako. Kitu gani cha muhimu kwako? Unathamini nini kwenye maisha yako? Unathamini mambo gani? Mambo gani huwa unayafanya unafurahia na yanakupa motisha? Unapenda nini? Kwa mfano wewe ni mwongeaji, mbea, sijui nini, unaanzisha hata genge la kahawa. Maana wewe unajua kwenye kahawa ndio mambo yote yako hapa. Kubishana, mpira, siasa, nini, weka genge la Na mama yuko umbea nini, tengeneza kama kitu gani, labda saluni, wanakusanyika kina mama mle, ndio mnasogoa wewe, nilimuona sikumuona, nilimuona sikumuona. Lazima ujue unapenda kuwa mrembo, tengeneza saluni, unajiremba wewe, ukitoka kama malaika na saluni ipo. Ukiwa kwanza wewe unakuwa mfano, watu kuona wanasema umetengeneza wapi? Unaambia kwenye saluni yako. Ufuaji, huogaji, hupigi mswaki, unatengeneza saluni. Maana kuna wengine hapa hata wanaume kufua mpaka nani, kuoga mpaka ambiwe na mumewe, na nguo tu mpaka ambiwe zifue hizo. Havui yeye asipoambiwa na mke wake havui. Alafu anakwambia mimi bwana nataka nianzishe biashara ya saluni. Kwa hiyo ijue misimamo, kila mmoja ana misimamo yake. Upendi kuuza, tafuta biashara isiyo na kuuza. Penda kuongea ongea, tafuta biashara ya kuongea ongea. Unapenda kula kula, tengeneza hoteli na hiyo kuku kama nilivyosema zako. Unakula kwanza wewe unashiba, ndio unaendelea na biashara. Alafu kwa mfano hii biashara, kwa mfano hii ya migahawa, lazima pia na kwa huku unajimudu, si ndio? Maana watu wanaanza kula saa 12, saa 1 wanakula. Inabidi wewe mke saa ngapi? Saa 10 huko saa 9. Kwanza kabla hujalala kuna vitu lazima sijui ukande uvilale. Yaani kabla wewe hujalala. Halafu unalala siku masaa 3 umeamka ufanye hivyo miaka 10, maana yake ndio tabia yako. Kwa hiyo kuna wengine anachoka. Kwa hiyo lazima utambue sana misimamo yako. Sijui kama mmenielewa. Jitambue tabia yako, usiige biashara ya mtu. Usiige biashara ya mtu. Jitambue tabia yako. Mimi na tabia gani? Napenda nini? Ndio anzisha biashara hiyo. Unapenda kutunga nyimbo, kuimba imba, karibu sasa katengeneza studio. Kwa hiyo tunawashauri sana hicho kitu, na hiyo iko mpaka kwenye makazi. Tukiwa tunawafundisha wafanyakazi tunawaambia kuna watu wako kwenye kazi hawazipendi na ndio maana hawafanikiwi. Lengo tunalofundisha hapa ni kutoboa, yaani kufanikiwa, si ndio? Kuna watu wako kwenye kazi wasiozipenda. Mtu amekosa tu ajira akasema mimi nikawe mama wa nyumbani. Nani? Hao wa kulea watoto na mnawahitaji wasaidizi. Mtu anaondoka tu anaamua kwenda kuwa msaidizi. Anakwenda msaidizi, anafua siku ya kwanza, anakuja kale, alafu sasa niko wewe unakuwa mkubwa kuliko mama mwenye nyumba. Yaani umri wako wewe mkubwa, mama mwenye nyumba mdogo. Anakuja anakwambia, wewe mama, unafanya hivi, mimi sipendi mwanangu afuliwe hivi. Sasa baadaye unapata hasira. Maana hujajiandaa kwa ajili ya ile kazi, ila maisha tu. Baadaye unaambia usinibabaishe, mimi mwenyewe nina kwangu. Usinibabaishe. Sasa nikaacha hata kufua na nikaondoka nikarudi. Anakwambia ondoka, naondoka, naondoka. Asubuhi tu saa 4 huyo. Unafika nyumbani unakaa tena, chakula hamna. Wapi hamna? Unaenda unatafuta tena mahali pengine. Siku mbili tatu wanakula ndani na mume wako wanaongea, wewe unaacha huku unafua. Ina maana wewe una na mimi nikale, unaenda kula. Unakaa. Baadaye anakuja kama wewe unakula hata nguo hujamaliza, msinisimange na kwangu. Unaondoka. Kwa hiyo unateseka, utakuwa unaacha kazi kila siku kwa sababu hujajiandaa kupenda ile kazi, ila mazingira. Tunawashauri hata wafanyakazi wananifanya kazi unayoipenda. Unapenda kuwa mwalimu? Sasa kuna wengine hataki. Mimi bwana kifua chaki sisipendi kabisa, lakini umepewa sasa kuwa mwalimu. Sasa usipopenda mwalimu na chaki ni kama ndoa, ni kama kitanda sijui na nini. Wewe mwalimu hupendi chaki, unaenda kufanya kazi gani? Twende. Mjasiriamali na ujasiriamali. Ujasiriamali kule nilisema biashara, hapo ujasiriamali wanatofautiana kidogo sana kwenye ubunifu ambao nilikuwa nafundisha sasa. Sawa. Kuku yule yule akichomwa kwa Adamu anakuwaje? Kuku yule yule akichomwa kwa Haruna anakuwaje? Yule yule tu. Ugunduzi wa mambo. Kuna wengine anasema mimi nitakuwa napika chakula cha asili, ugali wa mtama, ugali wa muhogo, Mboga mboga, dagaa, sijui na nini. Sasa wanatuharibu wateja. Unapata wateja wengi kabisa, anakuja mmoja, wewe mama upikaji samaki, anzisha na wali. Lakini msimamo wako unataka tu ugali wa mtama, ugali wa muhogo, migebuka, nani dagaa, sijui nani, vitu vya kawaida sana, lakini na unauza kweli, wale makando na tamaa. Unasema kweli nianzishe na sato, nianzishe na nini, unakatika mtaji. Maana alikwambia ni mtu mmoja tu, alafu wewe kweli ukaingia kwenye mawazo yake. Hawa waliokuwa wanakuja wanasema yule mama amesha nani, siku hizi ameshaanza kupika mawali, tuache tu tunaenda kwa fulani, wanakuhama. Ndio maana kuna watu kazi zao huwa ni kuuza nani bidhaa za asili tu. Wanakuuliza tunataka nini? Nenda kwa fulani. Nataka nini? Nenda kwa fulani. Nataka nini? Hicho huwezi kukipata mahali popote, duka fulani. Hata ndio maana hata magari haya, kuna mtu anauza vifaa vya Toyota tu, kuna mtu anauza vifaa vya Nissan tu. Kwa hiyo ukitaka biashara fulani kwa fulani. Kwa hiyo lazima uwe na kitu kinaitwa ubunifu, ugunduzi, undani wa wazo na kuiweka katika vitendo hasa vya kiuzalishaji